Lillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari lazim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitangulize pia kwa Kiswahili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa kutuneemesha kwa neema zake mbalimbali, lakini husu neema hii ya kutukusanya katika nyumba yake hii, miongoni mwa nyumba zake, ambapo tunaingia moja kwa moja kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja na waliokuwa watukufu zaidi huko, kwamba watizameni wale wamekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zangu, hakuna kilichowaweka pale isipokuwa kushughulikia kutafuta radhi zangu. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Lakini pia nimswalie kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto, vikwazo, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu umetufika. Na alhamdulillah umetufika katika njia nzuri kiasi tunaonekana tumekaa hapa katika sura hii ambayo akitokea yeye atasema alhamdulillah. Lakini pia ni washukuru wale wote walioandaa jambo kubwa kama hili katika wakati ambapo ulimwengu kila unayemuona anashughulika na hilo analoona yeye ni bora zaidi. Hakuna anayefikiria kutoa wakati wake siku ya Jumatatu kama hii ya leo kushughulikia hili, bali anashughulika na maandazi yake, matogwa yake, embe, nazi, vurugu zinginezo. Kwa hiyo wale wote waliofikiria hili kwamba tukutane hapa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Binafsi mie ni washukuru na nyie wakina mama ambao mna mambo mengi sana kama alivyosema Sheikh Mziwanda, mkayaacha hayo yote mkasema hapana, kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzikimbilie. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kabla ya kujibu alionitaka babangu kuhusiana na Uislamu unasemaje juu ya mtu kudai haki yake, hususan wakina mama kudai haki zao za mahari kwa waume waliowaoa ndani ya ndoa au baada ya ndoa, na mimi nijazie kidogo pale alipomaliza kakaangu Sheikh Mziwanda kuhusiana na nafasi ya mwanamke. Nitajibu lile swali kwa namna Mwenyezi Mungu atakayeniwafikisha, na wanachuoni hapa wapo watajazia jazia. Lakini nianze na hapa kwenye nafasi ya mwanamke. Mimi ndio nilimuita babangu Sheikh, niseme kabla ya kuwapa wakina mama nafasi ya kuuliza, na nina uzoefu, najua mtakachokiuliza, najua maswali mengi yatatawala juu ya ndoa zenu tu na namna wanaume wanavyowafanya. Tutakaa mpaka kesho hapo hapo tu, hilo nalijua. Lakini nimesema ipatikane mada angalau ya uchokozi, nayo ni muhimu sana katika wakati tuliokuwa nao, ya kuzungumzia nafasi ya mwanamke. Man alima makanahu faqad naja. Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu, yeye ndo aliyosema maneno haya, japokuwa wengine wanasema ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man alima makanahu faqad naja, mtu aliyoitambua nafasi yake, mtu aliyejitambua nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya kilimwengu mafupi, akaitumia, mtu huyo ameokoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Mtihani mkubwa uliokuwepo sio kwa wakina mama tu, hata kwa wakina baba na hata katika baadhi ya mashehe, kutoijua nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo baadhi ya wakati unaweza ukamwona mtu unapata wasiwasi naye, huyu shekhe au mgambo au nani, si wake umjui mtu. Tazama vizuri utaona. Nitoe mfano. Mimi imamu wa msikiti mmoja mdogo kule Dar es Salaam unaitwa Kichangani. Kishawahi kunijia mtu anataka kunitoa katika nafasi ambayo nimewekwa. Ananiambia kwa njia ambayo inataka utumie akili kubwa. Anambia shekhe, mimi nimesoma kataja nchi moja ya Ulaya, imenitoka kidogo. Lakini nimerudi, nilichokisomea na ujuzi wa kutengeneza viroba vya sukari au mchele au ngangano. Nimerudi sasa, nimekuja hapa nataka unisaidie kunipeleka kwa Sheikh Salum Bakhresa ili mimi nipate nafasi ya kumuuzia viroba. Yeye kasomea kutengeneza, lakini kanijia mimi imamu wa Samia Allahu liman hamida ndio nimpeleke kule. Hebu tizama, kama akili sio nzuri, si unaweza kuacha kazi yako? Na masheke wengi wanaacha. Nikaambia bwana wewe, mimi Bakhresa hanijui kwa hilo. Kweli anawezekana ananijua, lakini hanijui. Nikienda kule atakuwa na wasiwasi na mimi. Sasa huyu shekhe au mchuuzi? Kwa sababu loophole aliyoitumia yule mtu, umaarufu mdogo nilokuwa nao kwamba huyu anajulikana na anaaminika, akienda kwa Bakhresa huyu viroba vitanunuliwa, sio kazi yangu. Masheke wengi wanafeli. Kwa hiyo kuna jambo muhimu sana hapa la kujitambua, kuielewa mtu nafasi yake, hususan akina mama wengi hawaijui nafasi yao. Lakini tatizo linazidi kuwa kubwa pale yanapotokea makundi na baadhi ya watu na fikra ya kulichagiza hilo na kuliongeza, kuwatoa wanawake kuijua nafasi yao. Kuna makundi maalum na mapesa yanatumika kumtoa mwanamke katika nafasi yake. A, wanawake wenyewe wengi hawaijui nafasi yao. Mbili, mbaya zaidi, yapo au upo mkakati maalumu wa kumtoa mwanamke katika nafasi yake. Ndio tatizo tulokuwa nalo. Kwa hiyo inatakiwa hasa kila leo, kila wakati mwanamke aambiwe nafasi yake na yapigwe vita zile fikra za kuwatoa wanawake katika nafasi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu, kila pote, kila kundi ameliweka katika nafasi yake. Kazi zake anasema mwenyewe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho. Mungu kuniumba mimi mwanamme, kukuumba wewe mwanamke, haya ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nani awe mwanamme, nani awe mwanamke, ni matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuishia hapo, wayakhtar, mwanamme huyu awe nani? Mganga, shekhe, mpiga debe, mchimba madini, ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uchaguzi wake. Na mwanamke huyu kaumbwa awe nani? Kuna somo linatakiwa likusudiwe hasa, waambiwe watu, bwana, nafasi yako wewe ni hii, nafasi yako ni. Takupeni mfano mmoja katika mashehe zangu aliwahi kunipa kisa hiko, Sheikh Samiri na Saib Makam, nisikilizeni. Alinipa kisa hichi mmoja katika mashehe zangu. Sasa kulikuwa na watoto wamekwenda kusoma kwa mmoja wa mashehe. Walikofika akawasomesha kwa muda aliotaka awasomeshe na kwa kiasi alichokitaka, level manake ya wale iwafikie. Baadaye umefika wakati wa kuwaruhusu kwenda makwao na ilmu zao, akawaambia, lakini kabla hamjaanza kufanya kazi ya kusomesha hichi mlichokisoma kwangu, mkirudi kila mmoja akifika kwao kwanza akafanye kazi ya baba yake, Msalini Mtume Muhammad. Mmesoma na mshajua vizuri na mnarudi sasa, lakini kila mmoja akifika, kabla ya kusomesha alifu ba aliyoisoma kwangu, hiyo swarfa, hiyo balagha, hiyo fiqhi, hiyo nini sijui, kwanza afanye kazi ya babake japo kwa miezi 6, kisha akae. Mashehe wa zamani wakarudi. Kuna wawili waliwakuta wazee wao, wakawaulizia, mzee kazi gani? Sasa mimi kazi nilokusomeshia ni hii bwana, mimi navua samaki. Vipi sasa? Shekhe kanambia kabla ya kufungua madrasa nifanye kazi yako. Kabla haya mzee, fanya. Na wazee wa zamani walikuwa hawapingi maneno ya mashekhe. Nenda kavue. Mwingine, mimi kazi yangu si unaijua bwana, mkulima. Kwa nini sasa? Shekhe ananiambia nifanye kazi yako. Akalime. Mmoja maal asafi shadidi, tuseme hivyo, maskini hakuwahi kumuona baba yake. Alikufa baba yake, yeye hajazaliwa, yupo katika tumbo la mamake mpaka anazaliwa, baba kishakufa zamani, mpaka anapelekwa kwa yule shekhe, babake kishakufa, hakumuona na hakujua babake alifanya kazi gani, na karudi na mtihani huu. Kwa hiyo lazima amuulize mama kwanza, mama, hivi mzee alikuwa anafanya kazi gani? Akamwambia nitakujibu mwanangu. Napokea kisa hichi kumoja katika mashaka zangu, Usikitafute katika kitabu. Sisi itikadi yetu alilmu ma fi suduri, tunapokea ilmu kutoka katika vifua vya wazee wetu moja kwa moja. Mama, mzee alikuwa akifanya kazi gani mamangu? Ambaye nitakwambia. Muda ukawa unaenda kila siku, kila leo, mpaka mtoto kama unajua mama unanichelewesha. Na kucheleweshaje? Sasa mimi nataka kusomesha. Ambia si usomeshe. Basi huwezi kusomesha kwa sababu shekhe alinilea kwa umri wote na alonipa hicho cha kusomesha kataka nisisomeshe kabla sijafanya kazi ya babangu. Akaambia huiwezi. Siwezi. Takuwaje? Bah, huiwezi tu. Bwana niambie, ambia nitakwambia. Siku hiyo akamtafutia siku nzuri jioni, akaambia nikwambie, kwa nini huiwezi kazi ya babako? Babako alikuwa mwizi. Msalie Mtume Muhammad. Babako alikuwa unaweza ifanya. Subhanallah. Ikabidi shekhe kesha sema na sisi kama mimi bwana, mimi kauli ya shekhe wangu ina nguvu kabla ya Qur'ani na hadithi. Mimi hoja kubwa. Shekhe kasemaje? Kule tuliposoma sisi kwa tunaitwa shekhe kanena. Shekhe, na imetusaidia mpaka leo tumekuwa kina Walidi. Alhamdulillah. Kwa nini? Kwa kujua kwamba pamoja na ubinadamu, lakini kwa ikhlasi aliyokuwa nayo hawezi kuniambia kisichonifaa cha hovyo hovyo. Hapana. Sasa basi, lakini hili lina shubha ndani yake, wizi. Na mimi nimesoma juu ya uharamu wa mama. Akamwambia hata kifo cha babako sababu yake wizi, alichomwa moto. Ikabidi afunge safari kwenda kumfuata shekhe kumuuliza. Pale ananiambia riwaya zilikuwa mbili. Moja, alipofika kule kijijini aliposomea alikuta shekhe kishakufa. Ya pili, alimkuta shekhe yuko hai, akamwambia nimekwambia kafanye. Kwani nilivyosema kazi nilikuwa sijui kama kuna kazi ya wizi. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Nenda kafanye. Kamsomea ubeti kutoka katika Jauharatu Tauhid. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi. Mahala hapa fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Tumsaleni mtume wetu Muhammad. Nenda kafanye. Akaenda. Karudi sana, ndo nifanye kazi ya wizi mimi. Minhaji imelala kitwani, Fathul Muini ipo kitwani, Riyadhu Salihini naiogelea, naweza mwanzo mwisho, niibe. Mzee hapa vipi hapa? Siku moja ikamjia akasema mimi nitaiba, lakini nataka niibe pigo takatifu moja tu. Nimepokea jamani, narudia tena hapa, narudia rudia, nimepokea kutoka kwa mmoja wa mashake zangu, na msisahau lengo langu kila mmoja aijue nafasi yake, msiwaze vingine. Akasema mimi nitaenda kuiba Ikulu. Dharura eh? Mimi nitakwenda kuiba Ikulu. Basi bwana akatafuta njia, na yule mtu alikuwa khututi ilmu, akapenya penya akaingia Ikulu. Tena akaenda mpaka katika hazina ya mfalme wakati ule, akakaa. Kuingia katika hazina ya yule mfalme akapata ajabu sana, kakuta kuna dhahabu nyingi ya kutosha, fedha ya kutosha, almasi, hakuna jauhara au kito miongoni mwa vitu vya kilimwengu hamna mle. Akasema he, bwana tajiri mkubwa sana. Akili ikaenda katika alichokisomea. Huyu ikiwa anatoa zaka, umeona sasa, huyu inaonekana atoi zaka huyu, na kama anatoa zaka huyu ni swabu yake ni kiasi gani na fungu ni lipi? Akaanza kufanya kazi yake aliyosomea bila ya kujua na kujisahau kama aliingia mle kuiba. Akaanza kupiga hesabu ya zaka ya kila kilichokuwepo mle. Piga piga piga, usiku wa manane kaingia, piga piga mpaka kutamaki wakati wa swala alfajiri umefika. Wakati wa swala kwanza, ngoja ni swali. Kajisahau kamba yuko Ikulu katika hazina ya mfalme, kaadhini mle mle. Piga ijazi moja mbaya sana, Allahu akbar, Allahu akbar, Ikulu. Askari wanatamaki, kuna adhana haijawahi kusikiwapo mle ndani, tena katika benki ya bwana mkubwa. Wanataka kumkamata. Mfalme anambia msimkamate, mwacheni. Cha kujiuliza, kaingiaje huyo humu na kwa nini anaadhini? Wapumbavu, kwanza nyinyi ndo mkamatwe. Nimepokea kutoka kwa mmoja wa nanukuu, mimi nanukuu, lakini inanisaidia katika maisha yangu kitu hichi. Akakamatwa wale askari, na yeye mfalme akamwambia nileteni huyo mtu, nileteni. Akaletwa, anatetemeka. Nikamwambia usitetemeke baba, tulia. Tena kijana mdogo, vipi akhi? Mbona? Akatoa kisa chake kamili. Ilikuwa hivi hivi mpaka nimeingia hapa. Sasa baba, ulishafanikiwa, umeingia, kwa nini usibe ukatoka? Akasema unajua nilipoingia mle ndani imeingia fikra kwamba wewe utoi zaka, wewe utoi. Sasa mimi nikana kupigia hesabu. Akaambia ala, kazi ni hiyo kweli, mimi sina mtu akunipigia hesabu ya mambo ya zaka. Kuanzia leo wewe ni waziri wangu wa mambo ya zaka, na darasa utasomesha humu. Mswalie Mtume Muhammad. Nafasi wakina mama, miongoni mwa mtihani mliokuwa nao wengi, nafasi yenu maskini hamjui, ima kwa kutopatikana mihadhara ya mara kwa mara, au inapatikana mnaidharau, au kwa sababu ya kutekwa na wimbi la kilimwengu la hizo muasasati na taasisi zinazowataka nyinyi mtoke katika nafasi yenu ambayo amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke, dunia tuliokuwa nayo sasa inamrudisha kule kwamba zamani alikuwa anaonekana mwanamke si kitu chochote, bidhaa tu au chini ya bidhaa. Mashekhe watakuja kueleza Qurani inaelezaje namna ilivyokuwa. Sema wazi kabisa, zamani mtu alikuwa anaona aibu kusema huyu binti yangu, huyu ni nani? Hajiachii tena. Anapokuwa mkewe ana ujauzito anamuhamisha kabisa nyumbani, akampeleka mashambani, akamtengezea kijibanda kidogo, akamchimbia na shimo. E bwana, utajifungulia hapa, ikiwa wa kiume niletee, lakini wa kike mwenzio mfukie hapo hapo usije. Ndio ilivyokuwa hivyo. Unaweza kuona kama habari za paukwa, lakini ilifanyika hivyo, wakauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalitoa hilo, mpaka leo mwanamke akawekwa nafasi ile. Ukiitizama Qur'ani, nafasi aliyopewa mwanamke kama alivyosema Sheikh Mziwanda, inatuzidi sisi.
Hata hilo neno arrijalu qawwamuna lisiwatishe, ndio lenu nyie. Arrijalu qawwamuna alan lisiwatishe. Kuna baadhi ya wanawake linawatisha na kuna baadhi ya wanaume wanalitumia vibaya, kumbe lile ni kwa sababu yenu nyie. Arrijalu qawwamuna ala nisa ni lao, kwamba sisi tumeletwa kwa ajili ya kuwalea, kuwasimamia, kuwaongoza. Tena kila wakati mwambie mumeo, wewe bwana ni kawamu kwangu, tizama hicho kitu, simamia hiyo moja katika haki zako. Huko unaponipeleka siko, sio kawamuna piga piga. Sawa sawa. Kuna kisa pia kingine nimekipokea kayo arrijalu qawwamuna, sitaki kukileta hapa sasa hivi, baadaye nikipata nafasi nitachomeka. Nimetaka kuonyesha hilo kwanza na muijue nafasi yenu kubwa sana. Hata hichi kipande hichi alichosema shekhe hapa cha kwamba litaskunu ilehe, mimi siingii kule katika majazi akli wala nini. Chukua neno tu la wazi wazi, nyinyi kwa ajili ya kuwatuliza hawa mashekhe na wengine. Mmoja katika wanachuoni anasema ukitaka kujua faida ya aya hiyo, mtafute shekhe, hata Shekhe Kiungiza babangu hapo, mtafute vizuri kabisa, mtafute, mtembelee nyumbani siku ambayo mama yupo, mtembelee. Alafu tafuta tafuta vizia siku ambayo mama hayupo nyumbani kwa siku tatu tu, we nenda siku ya nne. Utashangaa, unaweza kusema hizi ni nyumba mbili tofauti, ile ya mwanzo na hii ya sasa. Hii ya pili ukienda wakati mama hayupo utashangaa, utaona soksi ya shekhe iko katika friji, kiatu kiko juu ya kitanda, sawa sawa, msaafu uko jikoni, kachoka nini sasa, mwenye nyumba hayupo. Unauliza huyu shekhe kumbe ni yule ndio kule tunaimuona au kidogo siku hizi akili. Litaskunu ilaiha, imetumika ila, narudi kidogo, kwa sababu vurugu za kila mwanamme umjuayo ukomo wake ni kwa mwanamke. Lazima akomee pale, hana ujanja kabisa, asomeshe ta, lakini akishamaliza akirudi nyumbani amkute wa kumtuliza. Mbaya zaidi, kama nilivyosema, kuna watu wanawatoa wanawake katika nafasi zao, badala ya mwanamke kutumia nafasi hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kumtuliza yule kawamu wake, eti anataka yeye atulizwe. Tena tunasema, mimi bwana sina utulivu katika ndoa ile. Nani wa kukutuliza mama? Ndoa zote sisi masheke tunaulizwa kila siku, nasema wazi, mimi mume wangu lakini sioni hasa kama ndio nafasi hasa ya ndoa. Naona sijapata nafasi, sijaolewa mimi. Wewe ndio wa kutengeneza hiyo ndoa. Yeye mume anazuia, wewe tengeneza. Amsika alaika zaujaka, mume kazi yake kukuzuia wewe usiondoke. Amsika alaika, mume afanye kazi ya kukusabu namna mlivyo. Mwanamke kabla ya kuolewa anataka kuolewa, baada tu ya kuolewa anataka kuachika. Si inaeleweka? Ndio tunaishi. Kabla ya kuolewa mwanamke anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, tapanda atashuka, lakini akiolewa tu siku ya tatu niache. Nimeswali na bwana mmoja msikiti wa Kichangani, hiyo wake mtu mzima wa miaka mingi anaweza kunizaa. Siku moja nimeswali naye katika swala ya alasiri, kabla ya kutoa salamu tupo atahiyatu kasonya. Kasonya sonyo kubwa, mimi siwezi kulipata. Ndani ya nini? Ya swala. Nimetoka namuuliza mzee, uko sasa? Sasa niko poa. Vipi imamu, hujai kuniambia? Ah, uko vizuri. Kwa nini? Nikamwambia nimekusikia umesonya ndani ya tashahudi ya mwisho. Ambia kweli eh? Akacheka. Nimeambiwa neno leo nyumbani, mama yako naye zaidi ya miaka 40 hajaniambia neno hilo. Kaniambia leo. Neno gani? Ambia siri yangu. Mnamtoa mtu mpaka kwenye swala, wakati yeye anatakiwa ndani ya swala atulie zaidi kwa sababu yako. Tumeelewana? Hapa kuna somo zito, usicheke, na kusaidia mamangu, na msaidie kila anayosikia.
Usiwe na kusema kwamba mimi mume wangu anitulizi, sio kazi yake. Man alima makanahu faqad naja. Sio wewe ndio ufanye kila aina ya njia yule akutulize, na unao uwezo huo Mwenyezi Mungu amekupa. Mtume Muhammad sallallahu anamtaja Bibi Khadija, anamtaja mama yetu kwa sifa hiyo tu kwamba aliweza kuni sirudii yule msamiati mmoja mmoja kwamba alinipa wakati watu wameninyima, alinipokea wakati watu wamenifukuza. Ukichukua yale yote, maana yake aliweza kunituliza katika wakati mgumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yatima na akapewa jambo gumu zito, jambo la dawa sio jambo la kawaida. Hawa wanaofanya kazi ya dawa hawa sio mchezo, wana kazi ngumu. Kapewa maskini kazi ile ilhali yeye hakuona malezi fulani ya baba au ya mama, kalelewa hivyo tu, lakini akapewa mtu, akatulia, na anamtaja hivyo mpaka anakufa. Mtume akimtaja Mama Khadija anamtaja namna alivyoweza kumtuliza. Wewe akutulize nani? Nafasi yenu hiyo. Haya, sina haja ya kwenda huko sana, nimeona nijazie pale. Swali kwamba mwanamke anayo nafasi au anayo haki ya kudai mahari yake. Ndiyo, tena kwa wakati tuliokuwa nao huu, usingoje penzi lichuje. Usingoje, sababu kuoa kwa mkopo zipo, sheria inasema hivyo, lakini wewe mwenye haki yako, kwa sababu kawaida ya mapenzi haya linaanza tamu kuliko asali, katikati linakuwa halina utamu wala uchungu kama maji, lakini mwisho ni uchungu moja kwa moja. Hata Mwenyezi Mungu namna alivyotaja pale, waja'ala bainakum mawadda, kaanza mapenzi, kisha baadaye kuhurumiana. Maana huko tena mapenzi hakuna, kuna huruma. Sasa usingoje huko, mahari ni haki yako. Najibu, situmii aya wala hadithi, idai mapema kabisa upewe.